Zetu kutokana na kheri tunazozifanya leo ni moja katika siku muhimu ambazo zitabakia katika historia yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yatakupokufurahisha mema unayoyafanya na yakakuudhi maovu unayoyafanya, basi fa anta mu'min. Idha sarratuka hasanatuka wa sa'atuka sayyi'atuka fa anta mu'min. Litakapokufurahisha jema lako unalolifanya na likakuudhi ovu unalolifanya, basi jihesabu wewe ni nani? Ni mu'min. Tuwatafute leo hii wasiokuwa mu'min, tarehe ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu. Wangapi wamefurahia siku ya leo? Hakuna. Naona tu mama mmoja pale. Inshallah, mimi nasema kwamba tumeanza vizuri mwaka wetu mpya wa Kiislamu 1441. Tarehe hii inaanza tangu alipohama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Ninaomba kalenda hii na tarehe hii Waislamu wote tuizingatie na angalau tujitahidi kuwa tunaisema sema ili watoto zetu nao pia watambue kwamba kuna tarehe kama hii. Lakini ujumbe wangu siku ya leo, tukiwa tumekusanyika Waislamu wote wa misikiti yote, wale wanaopenda kheri, ninakuombeni viongozi wa misikiti yote, mwaka wetu wa 1441 uwe ni mwaka mabadiliko katika misikiti yetu na Uislamu wetu kwa ujumla, hasa katika kata yetu ya Mufti Issa Shaaban Simba. Jambo la kwanza, ninaomba maimamu wote na kamati zao wahakikishe mwezi Muharram ukiisha na tukaanza mwezi Safar, basi sensa ya Waislamu wote katika misikiti yote iwe imekamilika. Fomu za sensa zipo katika misikiti yetu. Narudia kusema kama nilivyosema Masjidi Madina, sensa ni muhimu kwa Muislamu yoyote aliyopo katika maeneo yetu, aingie katika sensa yetu na katika daftari letu la msikiti wetu. Na yule Muislamu atakayekataa kuingia katika sensa hii aorodheshwe katika daftari la pembeni kwamba huyu hayuko chini ya mamlaka ya nini ya msikiti wetu. Kwa hiyo walioingia kwenye sensa ya kujitambua na kujisajili kwamba wao ni waumini wanategemea huduma ya dini katika msikiti wako, lazima wote wawe na daftari lao, wamwabudu Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada au hawafanyi ibada, au walevi, wao na sifa za aina yoyote ile, wote wafanye nini? Waandikwe. Tukishafahamu wazuri wetu na wabaya wetu katika msikiti wetu, eneo la msikiti wetu, ndiyo viongozi tutaona jukumu tulilonalo lina ukubwa kiasi gani. Viongozi tutajua umuhimu wa jukumu tulilonalo baada ya kujua katika maeneo yetu wapo wazuri na wapo wabaya, ili tufanye kazi ya kuwahamasisha na kuwalingania wenzetu ambao huenda wanashindwa kujitokeza kwenye mambo ya dhahiri ya dini kwa sababu ya kuhisi wao ni wakosefu sana katika maisha yao.
Kwa hiyo tuwaandike Waislamu wote, na atakayejitoa katika sensa awe katika daftari la watu waliojitoa. Tufahamiane kwamba katika watu 300 walioko katika msikiti wa Rahmani Mwalugoe tuna watu 250, lakini watu 50 wapo ni Waislamu, lakini wao hapo katika jamaa nini ya Waislamu wa msikiti. Ili itapokuja kutokea msikiti umuhami yule ambaye anauhami msikiti, yule ambaye kwa hiari yake hataki jamaa ya msikiti, umoja wa Uislamu, basi tutamwacha awajibike huko anapowajibika. Kwa hiyo naomba misikiti yote tuhakikishe mpaka inapofika mwezi Safar ambao ni mwezi wa pili baada ya mwezi wa Muharram, tuhakikishe tumefanya sensa kwa kutembea kuwatembelea Waislamu katika majumba yao. Nafikiri tumeelewana vizuri. Tumeelewana vizuri. Lakini pili, Muislamu atakayeona mwezi huu umeandama mpaka unaandama tena, hajaja imamu wala katibu wala kiongozi yote kumwandika sensa, basi yeye mwenyewe asogee wapi? Msikitini, akawaambie, jamani, mbona hamjaniandikisha? Mna nia ipi na mimi? Kwa nini hamjafika nyumbani kwangu? Ili mradi na wewe uwemo katika daftari la sensa. Katika mazingira kama haya, kuna baadhi ya maeneo katika mji wetu kama eneo la Madina pameonekana pana mvutano wa watu kuingizwa sumu wawe mbali na msikiti. Imamu na uongozi wake wanachagua kamati, wanachagua mamurshidi wa kufanya kazi ya dini. Mamurshidi wakienda kwenye nyumba za Waislamu wanafahamika ni Waislamu wa pale msikitini, wanawaambia sisi tuna murshidi wetu, tuna mahala fulani tunapeleka mambo yetu. Ninawaomba Waislamu hawa wanaijitoa kwenye taa bila kujua wanakwenda wapi, wakae watafakari na warejeshe fikra zao wapi? Msikitini. Msikiti ndiyo kila kitu. Bila msikiti, mimi na wewe, wewe na jirani yako, hakuna hata mmoja angejenga ukaribu. Kilichotukusanya ni Uislamu na nini? Na msikiti. Kwa hiyo tuhakikishe tunaenzi sana misikiti yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa dhima na dhamana ya kusimamia Uislamu, lakini hakuwaita watu nyumbani kwake wakafanya mambo Uislamu, ila mambo yote Uislamu na yeye mwenyewe Mtume alikuwa kitoka anafanyika wapi? Msikitini. Kwa hiyo tuhakikishe kila Muislamu mahala alipo anatambua msikiti wake ni huku mahala gani na viongozi wake ni kina nani. Baada ya sensa tutawaambia sasa, kwa mujibu wa sensa tuliyoipata katika kata yetu ya Mufti Simba, kama kuna Waislamu 5,000 kata nzima, tunachukulia mfano, kama tupo Waislamu 5,000, basi tunahakikisha yale nilikuwa tuyafanya mwaka jana tukayaakhirisha kwa sababu ya kughafilika kibinadamu, ndio sasa nataka yarudi rasmi kwa nguvu zote, kwamba Waislamu wote walioko katika kata ya Mufti Simba madhali wanahitajia dua ya imamu siku ya kulazwa kwake katika jeneza, madhali wanahitajia kushikwa mkono siku ya kuozeshwa kwake, basi kila mmoja ahakikishe hawezi kupata huduma bure bure, lazima ahakikishe anachangia maendeleo ya dini. Lazima. Huu unyonge tulionao tunajitakia wenyewe, unyonge tulionao tunajitakia sisi wenyewe, ni kwa sababu tu kila mmoja anajiona yeye ni yeye, asiguswe kwenye jambo lolote. Kwa nini usiguswe?
Hiyo la ikraha fi din si kwa mimi au Sheikh Ali au kwa Sheikh Sindano kumfuata Paulo au Joseph kumwambie lazima ukitaka usitake utakuwa Muislamu. Hiyo sio